Tumutii.
Tunafika muda mzuri wa kuweza kukaribishana. Tunasema tena karibu kwa kweli nyinyi wote ambao mmekuwa hapa. Tunakuwa na ndugu Papa Charles na Debora na Bwana Paulo. Tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo, na tunaenda kusikia neno.
Amen.
Tunamsihi Papa Charles aombee mhubiri. Karibu baba.
Mungu Baba, Mungu mwezi wote, tunasema asante katika asubuhi ya leo, katika mkusanyiko huyu umetukubalia kwa pamoja hivi na umetukubalia kutupa kibali cha kuwa pamoja. Naomba Mungu tenda miujiza, wa malaika wako na waserafi wa kujua tulinde na watutendee miujiza. Kazi yako endelee mbele, isonge mbele Baba. Leo sasa hivi tunakuwa na mhubiri mbele yetu, tunaomba mtendee miujiza, fungula kinywa chake kiwe kitangaza chako, wewe ndio utumie chombo chako kizuri kenye kimetakasika, kenye kinakufaa, na wewe ndio uliamua hiyo kazi yako endelee vizuri mbele zetu, ama kwa ulimwengu wote unayotusikia. Na hivi tunamwombea Baba, mtendee miujiza, maneno atakatoa sio ya kwake, hiyo ni ya kwako. Kila siku, kila mara tunaomba hivyo na tunaamini hivyo, kama yatatufariji na ataweza kupasa sauti mpaka ngambo zote za dunia, ili wote wanaotusikia wapate kufarijiwa na neno la Mungu kwa siku ya leo, na litawajenga na litawatoa mahali walipo wafikishe pengine mahali panastahili pakubwa. Mungu uliandaa vizuri na uliandaa kazi yako hii, na kuomba uendelee kuikumarisha na iwe ndio zaidi mpaka siku tutakapokufurahisha na wewe na tutoa katika dunia hii, tukishukuru jina lako. Asema asante katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amena, amena. Karibu kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunashukuru Mungu ambaye ametupatia tena kibali ya asubuhi ya leo.
Amen.
Bila kukawia, tunaenda kusoma katika Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu, ile sura yake ya 13 versi ya 24.
Amen.
Ni maneno ya Yesu. Yesu alikuwa akisema kwa mifano, na hapa tunaona ya kwamba hapo mbeleni alionyesha namna gani maneno ya Mungu yanapandwa na jinsi yanakauka na mengine yanamea na kuzaa matunda na mengine yalikanyagwa. Sasa hapa kwa 24 akasema hivi, Yesu akawaambia watu mfano mwingine. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake. Basi mimea ilipoota na kuanza kuchanua, magugu pia yakaanza kuonekana. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea wakamwambia, Bwana, bila shaka ulipanda mbegu nzuri katika shamba lako. Sasa magugu yametoka wapi? Yeye akawajibu, adui ndiye aliyefanya hivyo. Basi watumishi wake wakamuuliza, je, unataka twende tukayaongoe? Naye akawajibu, la, musije labda mnapokusanya magugu mkaongoe na ngano pia. Acheni vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji, kusanyeni kwanza magugu mkayafunge mafungu mafungu na kuchomwa, lakini ngano ikusanyeni mkaiweke ghalani mwangu. Amena.
Amen.
Amen.
Yesu alizoea kusema kwa mifano na hangesema mambo ya mbinguni, sababu watu, Yesu alikuwa duniani na watu alitaka kuwahubiria juu ya mambo mengi ambayo yanapitika katika dunia. Walijua ngano na walijua magugu. Huyu mpanzi alienda kupanda katika shamba lake mbegu nzuri, lakini wakati alipoondoka usiku wa manane, adui naye akaja akapanda magugu. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Adui akaja akapanda magugu ndani ya shamba. Watumishi wa mwenye shamba wakatambua hiyo, wakaenda. Wakati walipita ndani ya shamba, sababu watumishi wanatumika ndani ya mashamba, wakagundua kunakuwa magugu na ngano.
Na ngano ilikuwa inaanza kuchanua.
Mm.
Kumbe magugu haichanui, lakini ngano inachanua, inataka kutoa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaenda wakamwambia mwenye shamba, Bwana, mbona ulipanda mbegu nzuri ndani ya shamba? Tumeona sasa na magugu yamo ndani, uturuhusu twende tuyaongoe. Bwana akafikiri, wakiongoa magugu na ngano inaanza kuchanua, inakaribia kutoa matunda, magugu inaenda inapitisha mizizi na katikati ya shamba muungano nzuri, wakiongoa magugu na ngano nazo zitaongolewa, hazitatoa tena matunda.
Mm.
Akawaambia, mwache, sababu magugu haitatoa matunda, mwache ngano zitoe matunda. Wakati wa mavuno tutakusanya zile magugu, tutaifunga mafungo mafungo na tutaitupa kwenye moto, lakini ngano nzuri tutaikusanya na kuiweka ghalani. Ngano nzuri ni neno la Mungu ambalo lilipandwa ndani ya mioyo yetu. Magugu ni shetani ambaye analeta ujanja ujanja kati ya yale maneno ya Mungu ambayo tumekwisha kulishwa, ambayo yametuonyesha njia ya kwenda mbingu. Ameyaleta kusudi watu waache kuingia mbingu. Na watu wale wako wapi? Shetani aliwatumia akawaingiza ndani ya kundi la Mungu. Hata kama waliingia, walio wa Yesu watabaki wa Yesu, na magugu itabaki kuwa magugu. Magugu haiwezi katoa matunda. Magugu haina upendo. Magugu haifurahie kitu cha mwingine. Magugu ni ile ambayo inasumbua kanisa kwa siku za leo.
Mm.
Lakini wewe ambao uliamini Yesu Kristo, hata kama wanakusonga, hata kama wanakunena vibaya, hata kama wanakutendea mabaya, usirudishe ovu kwa ovu. Simama ndani ya Yesu, umzalie matunda kwa njia ile ambayo Mungu amekusaidia kufanya. Kuko siku magugu itajulikana na ngano itajulikana. Magugu itachomwa, lakini ngano nzuri itawekwa ghalani. Kuna siku ambayo tutafarijiwa, kuko siku tutaingia katika ufalme wa mbingu, lakini wale waliosumbua kanisa wote watatupwa motoni. Wana sehemu ambayo wamewekewa. Na ndiyo maana siku ya leo usishangae kuona mchanganyiko ndani ya kanisa. Usijiulize ulize, amini Yesu tu na